Atatokea wapi mchekeshaji mwingine? Kwa relax, Ijumaa naweza nikawaita tukapiga story, hata hizo ambazo mnaniuliza sasa hivi tutaziongelea, na wahakikishieni tutaziongelea.
Sisi ni washikaji zako. Tupe kinachoendelea kati yako na Diamond na Cheka Tu.
Tena
Tupe tu. Tupe tu. Wewe tusaidie tu kwamba
mna uhakika hii story mtaibalance? Kwa sababu ili muibalance inabidi mtafute Diamond.
tutaibalance. Tutaibalance.
Mna uhakika mtaibalance?
Tutaibalance kwa sababu tuko naye Jumapili.
Sababu msipoibalance mimi nawashtaki.
Jumapili tuko naye.
Yaani msipoibalance mimi nawashtaki.
Sure, tutaibalance.
Jumapili tuko naye tutaibalance ndio.
Tuko naye Jumapili. Tutaibalance wala hata usihofu. We are too professional, we know what to do. Twende.
Kwa hiyo
Na enjoy.
Let's go. Let's go.
Na enjoy.
Let's go, let's go, let's go.
Na enjoy.
Bado ni mkurugenzi wa Cheka Tu Diamond Platnumz.
Nani? Eh?
Diamond Platnumz bado ni mkurugenzi.
Nyie mnaitengeneza hii story ili mniharibie press yangu.
Hapana, hapana, tuharibu.
Achaneni na habari zenu. Kwa sababu sasa yani wewe bro, mimi unavyohisi mimi naweza nikashindana na Diamond.
Haushindani, unatuambia
Sasa kuna maswali mkiuliza nitatengeneza kama vile nashindana naye. Haipo hiyo.
give us the situation.
Siwezi kushindana na Simba.
Itakuwaje?
labda Koi, kwa sababu mwanzo ulitutambulisha kwamba unafanya kazi na Diamond.
Eh.
Watu
Sasa muda ukifika wa kuwatambulisha kitu kingine, utafika. Nimewambia Ijumaa na press nyingine. Unafikiri nawadanganya? Mimi Ijumaa na press nyingine. Hamna mchekeshaji mwenye endorsement ya uambassador kama mimi, hayupo na atakuja kutokea miaka 15 20 ijayo. Mkataba tu wa Jaden Homestone miaka 15. Atatokea wapi mchekeshaji mwingine? Kwa relax, Ijumaa naweza nikawaita tukapiga story, hata hizo ambazo mnaniuliza sasa hivi tutaziongelea, na wahakikishieni tutaziongelea. Na wahakikishieni mimi Ijumaa na wajibu hilo swali la kuhusu Diamond.
Na ameapia, hebu apie tena.
Kuhusu Diamond Ijumaa tunaongelea.
Ameapia. Tumesikia ameapia.
Na sisi bila shaka tutakuwepo kwa sababu umeona una story nyingi.
Ameapia nini?
Ijumaa.
Umeona una story nyingi.
Ijumaa.
Tuna story ya swala Esma. Hamna, Esma tushamaliza.
Unaona una story nyingi. Tushamaliza na nani?
Dada yangu.
Kwa hiyo alikuja kumtambulisha Esma nyumbani.
Esma.
Esma ndio nani?
Esma Platnumz.
Yes.
Esma Platnumz.
Esma Platnumz mdogo wake Diamond.
Hebu acha mama ongea naye bwana. Sasa wewe kila mtu unajibia.
Hapana. Eh?
Mama, Esma umesema umjui?
Ah, Esma
Ah, Koi, hebu tulie Koi.
Platnumz.
dada yake Diamond.
Koi tulie. Yes.
Cheka tu na Wasafi ni familia.
Walikuwa kwenye mahusiano mama.
Nachojua Esma alikuwa dada wa Koi kwa sababu
Alikuwa.
Ni dada.
mpaka leo.
Ah, okay.
Ah.
Sasa wewe dada wewe unajibu nini?
Ni dada eh.
Ah, okay mama.
Esma ni dada mpaka kesho.
Ndugu waandishi wa habari, nadhani tumefikia mwisho. Tukutane tena Ijumaa. Bwana Koi amethibitisha kwamba hilo swali atalijibu Ijumaa.
Na wahakikishieni mimi Ijumaa na wajibu hilo swali la kuhusu Diamond.
Na ameapia, hebu apie tena.
Kuhusu Diamond Ijumaa tunaongelea.
Ameapia. Tumesikia ameapia.
Na sisi bila shaka tutakuwepo kwa sababu umeona una story nyingi.
Ameapia nini?
Ijumaa.
Umeona una story nyingi.
Ijumaa.
Tuna story ya swala Esma. Hamna, Esma tushamaliza.
Unaona una story nyingi. Tushamaliza na nani?
Dada yangu.
Tutajibu Ijumaa.
Umemaliza kulizungumzia?
Dada yangu.
Esma dada yako.
Kipenzi.
Na mpongeze basi.
Mwenye range peke yake.
Amenunua range.
Ndio maana nakwambia hamna dada mwenye range tofauti na Esma. Hamna dada wa kwanza mwenye range ambayo ina kadi yenye rangi ya tofauti kama Esma. Kwa mimi nasema hivi, heshima iwepo unapotaja jina la Esma Platnumz. Tamka kwa heshima. Wengine wote ni range. It's either aliongwa au kamuibia mwanaume.
Ama kapewa zawadi na nani?
Wewe una uhakika gani hajaongwa?
Nani Esma?
Esma kanua.
Mimi sinashona nguo kupitia vitambaa vya Esma. Najua anavyopambana.
Una uhakika gani hajaongwa?
Nazo asilimia 99.9 mia 15,000.
Unajua mwanaume wa Yesu? Unamjua mwanaume wa Yesu?
Hajawahi kunitambulisha.
Sasa wewe unajua kama
Hajaongwa kwa sababu angekuwepo. Wanaume wanapenda sifa, wanaume wenyewe da sawa. Wanaume wa da akitoa AST anaita press conference. Leo mtu akupe range.
Hata kitoa Esma.
Leo mtu akupe range.
sasa unajua ni mbongo?
Eh?
Kama ni mwenye ni nje.
Kama ni wa nje, hamna mtu wa nje anaweza kutoa range. Hamna mtu wa nje anaweza kutoa range.
Tumemaliza nadhani, si ndio?
Tumeshamaliza kwa hiyo.
Asante sana Bwana Koi, asante sana.
Kwa Ijumaa serious, in a very serious note.
Haina shida, tuko pamoja.
Nitawapa tu location. Tuje tuongelee swala la Diamond. Sasa tutaliongelea
Na range ya Esma ya nje.
ila tafuta watu 500 waulize kuhusu stand up comedy.
Na ni wananchi wa Tanzania ambao wana haki sawa kabisa kama wananchi wengine wa kupiga kura, kuchagua mtu wanaompenda. Lakini stand up comedy haijafika huko hivyo. Stand up comedy ipo da hapa. Tumeenda sana Mwanza, tumeenda sana Dodoma ambako huko ndo Jaden Home Store ipo. Yaani sehemu kama hizi zimeendelea kidogo, zimepata audience fulani ya stand up comedy. Kwa kabla hatujakimbilia kuwaza tuzo, ndo jibu langu kubwa. To define industry yetu, tukuze kwanza kiwanda chetu cha ucheshi. Kiwe na vigezo vikubwa sana vya kuwa kuwepo kwenye tuzo. Kwa sababu sasa hivi nimekuuliza swali. Ukiandaa tuzo generally, ndio maana nikwambia utaishia kumpa Joti tu. Sababu Joti ni mtu ambaye amekuwepo kwenye TV miaka mingi sana. Ni mtu maarufu sana. Sasa Joti amefanya kwa muda mrefu kiasi cha kwamba leo huwezi kuandaa tuzo ukamnyima. Lakini je, tunapoandaa hizi tuzo kwa ujumla, tukawajumlisha wachekeshaji wengine wote, ni nani tunampa, nani tunamwacha? Bado tutaweza to create hiyo competition kwanza, kuwepo na platform za stand up comedy hata 20, mikoa tofauti tofauti. Sijui unanielewa? Leo tunapoziingiza kwenye tuzo tunasema kabisa okay, hata tunatoa katika tuzo tuandike category moja iandikwe stand up comedy platform bora ya mwaka. Yaani tuachane tuna mchekeshaji bora wa mwaka, tuwe na stand up comedy platform bora ya mwaka ambayo inawezekana. Lakini mimi naona kama time tusirush. Bado tupo kwenye kudefine industry yetu, tunajenga kiwanda cha stand up comedy na comedy kwa ujumla. Kuna muda tukifika tutaingia kwenye tuzo, tutafanya vitu vingi. Hii ni mantiki ya kwamba tuna define hii industry. Kesho kesho kutwa tukisema mchekeshaji fulani anafanya stand up comedy special, watu wanajua kabisa tunaenda kumsikiliza fulani ambao wataenda kumenjoy kwa muda mrefu, kwa sababu hizi platforms zinatoa dakika 5 10. Mtu kama niseme leo unataka kumsikiliza TX Dula, dakika 10 5 zitakuwa kama tumekupunja, eh? Lakini leo akisema anafanya comedy special, ni kama msanii sasa anakuwa anaamua sasa, okay, sasa hivi nataka niwape album ya nyimbo 15, nyimbo 10, nyimbo 20. Hivi ndio vitu ambavyo kwenye comedy huku tunavidefine, lakini vinafika muda. Kwa kujibu swali lako tu, tuzo tunafikia wakati mzuri sana na tuzo tutakuwa nazo. Ila tusikimbilie kwenye tuzo kabla tujajenga industry. Tusije tukapewa tuzo au tukatoa tuzo kwa watu ambao hawastahili au tukatoa tuzo kwa muda ambao sio sahihi. Tutagombana, tutasemana vibaya. Alafu mimi sioni haja ya kugombania tuzo. Tuzo ya kwanza kabisa tunapewa na Watanzania hawa wanaotupenda na wanaofanya mpaka brand zingine kama Jaden Home Store wanatuona, wanatufanya ma brand ambassador. Hiyo ni tuzo kubwa sana. Leo tukisema tuongelee habari ya watu baki Cheka Tu, si ndio? Watu wataiongelea katika very negative form. Na ukiangalia hata very positive, kuna watu wataibadilisha tu ili iwe negative. Lengo lao sio competition, lengo lao ni tugombane. Lengo lao ni sio competition bro. Lengo lao ni tugombane. Sasa ipo hivi, mimi ukiniona nimemwongelea Kipotoshi hapa, namuongelea from my heart, namuongelea kwa moyo safi kabisa. Mimi mantiki yangu ni, lengo langu ni hili, industry ya stand up comedy Tanzania ikue. Bro, hamna kitu nafurahia. Narudia tena kuongea hapa leo, hakuna kitu nafurahia kama platform nyingine yoyote ikifanya vizuri. Nimekwambia hapa, ili tuwe na tuzo, hata tuwe na category ya platform bora ya mwaka, lazima kuwe na platform zaidi hata ya 5 10. Sasa leo ikiwepo Cheka Tu peke yake, unaweka tuzo, unawekaje? We can't grow from that. We need to change. Yani to create competition ya kweli. Kuwepo na platform 6 zifanye show siku moja, tuone watu wamejaza kote 3000 3000, tujue hii industry imekuwa hii. Yaani hiyo definition ya kwanza kubwa sana ya kwamba industry imekuwa. Hata investors hatuwezi kuwa attract kama kuna platform moja. Kukiwa na competition, investors wanatoka huko wanasema mimi ngoja nikaweke hela Cheka Tu. Mwingine anakuambia unaweka hela Cheka Tu. Kumbuka investors nao wana competition, sio?